Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Prophetess, hongera na karibu sana. Walikuwa wakisubiriwa sana kwenye 6th anniversary of Daughters of Zion. Una lipi la kuzungumza?
Namshukuru Mungu sana juu ya ibada ya leo. Kama mnavyoona ibada kumejaa watu, kuna mwamko mpya Dar es Salaam juu ya Yesu. Watu wanampenda Yesu na watu wanamtukuza Yesu. Na leo hapa wamama wanaenda kufunguliwa kiroho na kimwili. Kama unavyoona tuna zawadi, kila mama anaondoka hapa na chakula, mchele kilo 2, unga kilo 2, sukari kilo 2, maharagwe.
Oh yeah.
Tupo vizuri na waimbaji wapo, watoto wangu wa kiroho wapo, kina Muna wapo.
Yeah, sure.
Tupo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana juu ya leo.
Nimeona mwaliko wa watu wengi pia hapa kama MUNALOVE pia, lakini nimemwona Nancy Sumari. Ukaribu wako na hawa watu uko vipi kiimani na kwa nini wako leo hapa?
Kuna siku nitakuja kuambia ukaribu wangu, lakini hawa ni watoto wangu, watoto wangu wa kiroho, mimi nawakuza tu. Sema tu sio mtu wa shembembwe. Kwa hiyo yani na huwa nawaongelesha huku chini kwa chini tu, lakini ni watu wangu wa karibu sana. Ya, na walea kiroho, nawasaidia wanapoteleza teleza na kuwafungua.
Kama Prophetess, unazungumza nini kuhusiana na miaka 6 ya Daughters of Zion kuitimiza?
Leo ni miaka 6 ya tangia tumeanza Daughters of Zion hapa Tanzania, na tumemwona Mungu. Wanawake wengi wako hapa wameolewa saa hii na wanatunza ndoa zao. Tunawafundisha kutunza ndoa, wengine wako kwenye uongozi na wafunza confidence, yaani mwanamke asimame, empowerment ya wanawake. Kwa hiyo hiyo ndio tunaowatuza nayo.
Unapenda kila mwanamke ambaye amefika hapa leo aondoke na nini hasa?
Kwanza ataondoka na neno ambalo ni neno litaweza likamsaidia kuendelea kimaisha, sio tu kwa ndoa, lakini kikazi, kifamilia. Yaani tunataka jamii ibadilishwe na wanawake, juu wanawake sisi ndio tunabeba jamii sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama mama anavyosema, mimi nikiona watu na aibu sana, lakini kabla sijaendelea kusema chochote, napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa leo kwa hapa. Shukuru pia mamangu. Kabla sijatoa testimony, kuna wimbo nataka wanipigie, kwa sababu wakati nilipata fahamu ndo naamka, nilikuwa namsikia mama anaimba huku ananiombea. Kwa hiyo natamani kupitia ule wimbo wa Siri ya Machozi Yangu, kila mtu chochote nitakachoongea, usiniangalie mimi, angalia kile nitakachokiongea, na naomba Mungu ashughulike na wewe, sio mimi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
For sure, Muna has gone through so much.
Unajua Muna amepitia vingi.
She has seen death,
Ameona kifo,
but God has saved her.
lakini Mungu amemuokoa.
So I think she's wondering how to speak or what to give to God because of what God just did for her.
Nafikiri ambacho anapitia hapa ni anawaza ampe nini Mungu au hata aanzeje kuongea kwa yale yote ambayo amepitia.
Because of time,
Sasa kwa sababu ya muda
I can just brief you as she tries to get back to normal.
ninaweza tu nikawaeleza kwa ufupi wakati anajaribu kujikaa vizuri ili aweze.
Muna had a surgery just the other day.
Muna alifanyiwa upasuaji.
She wanted to have a flat stomach.
Alikuwa anataka tumbo flat.
She was seeing what God has done, God can do more and more on that.
Alikuwa anaona kile ambacho Mungu amemuumba nacho anaweza akakiboresha zaidi na zaidi. If you see that picture, you will not understand what is in her stomach.
Juu ya kujaribu kurekebisha Mungu.
Because of an attempt to correct God.
Young people, be thankful with what God has given you.
Vijana, hebu muwe na shukurani kwa kile ambacho Mungu amewapatia.
Hebu ridhika na kile Mungu amekupa.
You should be content with what God has given you.
Mwambie Mungu asante kwa hiyo zero pack uko nayo.
And thank God for
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.